Sidhani kama ni mkutano rasmi huu, hapa tumekutana tu kupiga story mbili tatu. Maana nimeona kuna mahala inaandikwa bwana Yanga wameshinda tu wameita press hapa. Hapa tumekuja kupiga tu story mbili tatu kuhusu Kariakoo Derby. Jana hamkuniona. Message zimekuwa nyingi, simu, mwenyekiti hujaonekana, jana tujakuona uwanjani tumezungumza. Kwa nikasema nije tuzungumze leo maswali mawili matatu kuhusu dabi tuyapatie majibu. Jambo la kwanza, nilikuwa wapi siku ya jana mpaka hamkuniona? Mimi nilikuwepo jana kule Mbweni. Lakini mimi ndio nilikuwa na funguo ya ile dressing room yetu. Nilikuwepo Mbweni lakini nilikuwa na funguo ya ile dressing room yetu. Kwa hiyo nilikabidhiwa funguo geti dogo la ndani, asiingie hata kumbi kumi, na nikafanikisha hilo kwa 100%. Hakuingia hata kumbi kumi. Geti dogo, kuna geti kubwa afu kuna geti dogo kwa ndani hapo ukiingia. Kwa hiyo nilipewa kazi hiyo na uongozi kwa kuniamini kwamba wanaye msemaji mfia timu kweli kweli, kaa pale. Na hii narudia kila siku kuambia, katika timu 16 zinazoshiriki ligi kuu, msemaji pekee anayefanya kazi kwenye timu anayoishabikia ni mimi peke yangu. Na ndio maana majukumu mazito yakihitajika mtu wa kufanya, naambiwa pale shika funguo kae pale. Kwa hiyo nilikuwepo Mbweni, lakini waambie jana mwenyekiti ndo alikabidhiwa funguo ya ile dressing room yetu asiingie mtu. Jambo la pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwanza kwa mchezo kumalizika salama, wachezaji wa timu zote mbili kumaliza dakika 90 pale Isamuhyo bila kupata majeraha yoyote. Katika hali ya kawaida, hata mtoto mdogo ambaye aliutazama mchezo ule kupitia Azam TV aliona pitch ya Isamuhyo haikuwa rafiki. Na hatusemi kama uwanja ule una pitch mbaya, ila mazingira ya hali ya hewa ndiyo yalitengeneza athari kwenye pitch ya Meja Jenerali Isamuhyo. Hali ya hewa, mvua ambayo ilipiga Dar es Salaam siku mbili zilizopita ilitengeneza athari kwa kiasi fulani kwenye uwanja ule wa Isamuhyo. Kwa hiyo hata mtu mdogo ambaye aliangalia jana, ukibishana bishana kwa sababu tu umezaliwa wewe kwa mbishi, lakini pitch haikuwa rafiki. Kwa hiyo katika mazingira yale wachezaji hawa kwenda kucheza wote wa timu zote mbili na wakamaliza 90 minutes bila majeruhi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu akatoka salama, sisi kwetu tuko salama, na wao kwa tulichokiona jana mpaka mechi imeisha, maana yake hakukuwa na mmoja ambaye ameinuka akiwa na machela au nini, wote pia walitoka wakiwa salama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwenda vizuri na wachezaji ambao waliingia pale kwenye pitch pia walikuwa salama. Jambo la tatu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata sisi kama Young Africans Sports Club. Dhamira yetu ilikuwa ni kushinda ule mchezo wa jana. Dhamira ilikuwa ni kushinda ule mchezo wa jana. Lakini football iko na moments zake. Wenzetu walianza mechi kwa tempo ya hali ya juu, tempo kubwa kweli kweli, na ikatengeneza frustration hivi kwa wachezaji wetu. Within 10 minutes tukawa tumeconcede goli mbili. Ndani ya dakika 10 nafikiri tukawa tumeruhusu kamba mbili. Kila mwana Yanga aliyekuwa Isamuhyo jana, mimi niliyekuwa dressing room jana, wana Yanga duniani kote, hatukuwa tumejiandaa 10 minutes tuwe nyuma kwa goli mbili. Ilikuwa ni surprise package ambayo Simba wamekuja nayo. Lakini kama ilivyokuwa ada, walisema wahenga, mtoto mdogo alagi na pesa. Wahenga wengine wakasema mtoto mdogo yake nepi. Wengine wakasema kutangulia baa sio kulewa. Kutangulia baa sio kulewa.
Hapa bodi Yanga ananielewa vizuri hapa. Pale sasa ndipo mentality ya wachezaji wa Yanga ilipopimwa. Katika pressure ya namna ile, una wachezaji wa namna gani? Jana baada ya kamba ya pili, sio kama mmefuatilia vizuri, Bakari Nondo Mwamnyeto timu nzima aliita hivi katikati ya uwanja, akaambia njooni hapa. Mimi nimemuuliza kapteni asubuhi leo, mlizungumza nini pale? Mwamnyeto akaniambia aliwaambia wachezaji wa Yanga, dakika za Simba kushine kwenye hii mechi zimeshakwisha, zilizobaki ni dakika zetu sisi kung'ara kwenye hii mechi. Ndio ujumbe ambao Mwamnyeto aliwaambia wachezaji pale. Dakika zao za kutamba zimeshamalizika, mechi ya dakika 80 zimebakia, zikawe dakika zetu sisi Young Africans tuweze kufanya vizuri. Ile mechi kama tungetanguliwa ile mechi goli 2 na Mtibwa Sugar, Yanga tusingerudi. Kama tungetanguliwa ile mechi na Mbeya City, Yanga tusingerudi. Kama tungetanguliwa ile mechi na Tanzania Prison, Yanga tusingesawazisha. Ila alitangulia Simba, timu ambayo kila mwana Yanga anasema hawa ni wakwetu hao. Hivi unajua kuna namna Yanga sisi Simba tunawamudu kiasi cha kwamba hata wangetangulia goli 5 tungejua hizi zinarudi tu. Yaani kuna hiyo hope tuko nayo kwenye mioyo yetu kwamba hawa ni wabovu tunawamudu. Kwa hiyo baada ya dakika 10 ile message ikapigwa kina Dube. Eh bana, hawa ndio wale wateja wetu wa kila siku, ndio wako mbele, wametangulia goli 2. Tunawafanyaje sasa? Wachezaji wakubwa wakatuliza ball, wakasema sasa tuanze kucheza ball. Baada ya pale, na wahakikishia haki ya Mungu, hata wangepewa yale maji ya zambarau wangetapika ule moto ambao tuliuwasha. Sijui alikuwa wapi yale maji, sio yapita wapi, lakini kama wangepewa yale maji na wangetapika ule moto ambao sasa Yanga sasa tuwapelekee moto. Sisi Yanga tuna timu jamani, na wenyewe wamesema wangetangulia Yanga 2. Sasa hivi tunazungumza 6-7. Sisi Yanga tuna timu jamani. Sisi Yanga tuko proud na wachezaji wetu sana. Yaani ndio maana wana Yanga walikuwa wametulia. Kuna mambo yakirekebishwa kidogo pale sisi tunarudi. Tulikuwa tuna hiyo tumaini. Na Mungu akatujalia. Pigwa pigwa pigwa, Dube akaweka chuma cha kwanza. Tumeenda half time, wamekuja dressing room kule, tulikuwa hatuna maelekezo mengi. Maelekezo yalikuwa rahisi tu kule half time. Niwaambie tu siri. Hatujaongea mambo mengi, maana nimeona kwa mchambuzi anasema Yanga walikuwa na mazungumzo sana dress, hatukuwa na mazungumzo mengi. Tulimwambia Izra, pumzika, yao chukua jezi. Hapa si jeshini hapa. Tukamuingiza mwanajeshi wetu sasa. Tukaambia yao chukua jezi. Depu uko wapi? Chukua jezi. Twendeni. Tukapunguza midfield Damaro, tukaongeza striker. Alafu tukamuingiza jeshi. Kama una akili timamu pale Yanga walikuwa wanatafuta ubaya. Sisi tushafungua mchezo. Kama unaweza njoo na sisi tunakuja. Tia chuma cha pili, alafu tukaendelea kuwasearch sasa tupate ushindi. Bahati tu Prince Dube ile moja kama anataka kuikevu hivi ikapata kidogo inchi chache hivi kwenye mambo pembeni ikatoka nje. Hii bado kuna penalti yetu imedhulumiwa jana. Dakika 90 penalti yetu halali kabisa. Wala hahitaji vikao. Tuta halali. Yule mwamuzi ameshaondoka kwao. Katuachia msala, katunyima penalti.
Sio kazi gani?
Mwamuzi kashaamsha. Maana ingekuwa mwamuzi wa Tanzania saa hizi mshaandika makala pale. Huyu ashuke daraja hafai. Haya mwana kachukua hela huyo kayeyuka, katuachia msala. Penalti ya wazi katunyima Yanga jana. Clear kabisa. Lakini refa sikaondoka. Kile kiwiko kipo. Alichopigwa Depu kile kiwiko hakijaondoka kipo.
Sisi tulidhamiria kushinda ile mechi jana. Na ndio maana baada ya mechi kuisha hujasikia mwana Yanga hata mmoja hapa kaenda kumtukana refa. Ni wao wanasema marefa wa nje tena hatuwataki. Wao. Msikie jana mamangu Aisha Baraka anasema, marefa wa nje pia nao jao tusoe tena. Tunapoelekea dabi itakuwa haina refa nyinyi ujue. Kwa hiyo tunapoelekea huko. Maana marefa wa ndani wao ndio walisema hawataki. Mechi imeisha jana, wao wanasema marefa nje hawataki. Tunapoelekea dabi hii. Haya, unaweza kusikia siku moja pale mwenyekiti wa bodi amekaa pale juu pale na filimbi yake. Aanzeni huko, dakika 90 nitarudi. Hata marefa anaogopa sasa. Jamani, kinachoamua ni quality. Haya mengine ni sababu sababu tu. Kinachoamua ni quality. Ukishakuwa na timu imara, huna cha kuhofia. Hizi demand zote hizi mnazoziona za mechi ya dabi ni za kwao. Yaani hawaamini kwamba Yanga ana timu ya kuwafunga. Hawaamini. Na sisi tuko very smart, hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala kujibishana nao. Wao acha waendelee kutokuamini kwamba Yanga haina timu ya kuwafunga, alafu waje mbele. Jana sipao pale jeshini jana pale wakasema Yanga pale hatujawahi kufunga goli pale Isamuhyo, pale ndo mwisho wetu, tumepiga comeback ya kihistoria pale jana. Sisi tuna timu jamani. Mimi niliongea kama utani siku ile, mkaona kama natania. Hizi mechi zikiwa zimeshafika hatua zimewashinda, wakubaliane wao watu wa kuchezesha. Yaani wachaguane bana, mechi utachezesha wewe, alafu uone kama unaweza ukakataa ile goli la Dube. Utakataaje sasa? Le quality ya Yanga jamani, hawa waamuzi mnawaonea tu. Quality ya Yanga kubwa.